Yes, bwana, hilo ni vibe la mashabiki wa Simba baada ya kumalizika dakika 90 na zile nne za nyongeza, Simba dhidi ya TRAUnited, Meja Jenerali Isamuhyo hapa kumemalizika ni 3-0. Simba ndio wameondoka na alama zote tatu katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni hapa. Tunataka kuzungumza na mashabiki kusikia lile ambalo furaha yao iko vipi baada ya kumalizika kwa mechi hii. Shangwe la magoli 3-0 katika uwanja huu wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni hapa. Brother, mambo vipi?
Aise, poa poa.
Jina lako?
Bana, mimi naitwa James Jackson.
Tuambie, chuma tatu
Ambao unachezwa wazi. Nafikiri hichi unachokiona ni consistency kwa Simba, kwa sababu tumeshakuwa na mechi nyingi ngumu sana, lakini ukizingatia na ukifuatilia, hii ndio timu pekee kwenye ligi hii anacheza ligi kihalali mpaka msimu unapoenda kufanya nini, unapoenda kukamilika.
Simba tu
Sisi hapa Simba. Na mimi naomba niseme kitu kimoja, hakuna sehemu ambayo kuna mtu anashindwa Simba na yeye anashindwa pia. Umeelewa? Huu mfupa umewashinda watu, malalamiko yakawa mengi, wamelalamikia waamuzi na nini na kila kitu. Mimi kuna siku niliwahi kuzungumza hapa kwenye media yako nikakwambia hivi, sisi mashabiki wa Simba ni mashabiki ambao tulihakikisha kila stage ya kushabikia mpira tunaipitia kwanza, alafu ndio tunakuja kiwanjani. Cha kwanza hatuji na matokeo kiwanjani. Tunakuja tukiwa tumejiandaa kwenye uongo wetu kwamba mpira una matokeo matatu: kufungwa, kutoa sare au kufanyaje au kushinda. Sawa? Haya matokeo ambayo tumeyapata sisi kwa Tabora sio matokeo mageni, kwa sababu TRA, wakiwa Tabora tulishinda mechi zote, akiwa TRA leo limebadilika jina, anamilikiwa na mamlaka ya mapato, lakini tumepata matokeo. Mimi ninachoomba, mimi natoa rai moja tu. Mimi naamini Simba ina viongozi smart sana na kila mtu anajua afanye nini kwenye wakati gani. Sisi tunachotakiwa kufocus, tu focus na timu yetu. Tunahitaji ubingwa msimu huu. Hatutakiwi kutoka nje kwa sababu ya kelele za watu wasiojua mpira. Sisi inapotokea tunapata matokeo ya sare, tunatakiwa tuyakubali, turudi tukae chini kama benchi la ufundi, tafakari, angalia kwa nini tumetoa sare, focus na mchezo ambao unafanyaje, unakuja mbele. Kama umeona tumetoka kucheza mechi ngumu sana na Pamba. Mimi naweza kusema ilikuwa ni moja kati ya mechi bora sana. Mimi sikuwa nimepata nafasi, lakini naomba nipongeze leo kwenye hii media Pamba walionyesha mechi moja nzuri sana. Achana na hayo makando kando ambayo unaona kila mechi ya Simba inapoelekea Mwanza utasikia kuna bonus zinawekwa na nini na vitu kama hivyo. Binafsi sisi tunaendelea kusema mpira utazungumza ukweli, kwa sababu slogan ya Simba ni nguvu moja. Tunaungana sisi kumkabili kila mtu anayekuja kuungana na wengine kutukabili sisi. Kwa hiyo hii sio leo tu, huu ni mwendelezo ambao tunautaka uendelee. Matokeo tutakayokuwa tunayapata kwenye kila mechi tutayapokea sisi kama mashabiki. Yaani yatakuwa ni matokeo ya aina gani sisi tutakubaliana nayo, kwa sababu mpira wa miguu unachezwa uwanjani. Timu tunayocheza nayo ina wachezaji 11 na wakwetu ni 11. Kila mmoja anapokuja kwenye tournament kama hizi anakuwa amejiandaa kisaikolojia kupata matokeo ya aina yoyote ambayo anafanyaje anahitaji kuyapata. Kwa hiyo mimi kama mimi nasema tuna mechi nyingine mbele ambazo ni ngumu zinakuja, tuna mechi na Azam na mechi nyingine zinazofuatia. Mashabiki, isiwe mechi hii tu, tuendelee kujitokeza uwanjani kwa sababu timu inatuhitaji. Unajua mtaji wa kwanza kwenye mpira ni mashabiki, na sisi ndio watu pekee ambao tunaweza tukawafanya wachezaji wetu wakajisikia amani kwenye kila uwanja ambao wanakuwepo, na sisi tunafanyaje, tunakuwepo pia. Kwa hiyo mimi natoa hongera kwa wachezaji wangu, wamecheza mechi nzuri, tumepata matokeo ambayo tunahitaji, tumetoka kutoa sare mechi iliyopita, lakini hii ilikuwa ni mechi muhimu kwa sababu ni mechi ambayo ilikuwa inaenda kutupa mwanga wa kuona kati ya sisi na walioko mbele yetu ni vipi tunaweza kukabiliana nao kwa sababu ya kupata huu ubingwa. Yeah.
Kwa uchache kidogo, performance ya wachezaji mmoja mmoja, Nickson Kibabage, lakini pia Yusuf Kagoma, Neo Maema, Selemani Mwalimu, kwa uchache.
Mimi naomba niseme kitu kimoja. Kila mchezaji aliyesajiliwa Simba amesajiliwa kwa sababu alikuwa anahitajika. Na kila anapopata nafasi ya kuingia uwanjani, binafsi unaona mchezaji anacheza akiwa na amani moyoni, kwa sababu mpira, ili mchezaji aweze kuwa na kiwango kizuri, anatakiwa kwanza kucheza katika timu ambayo yeye mwenyewe alikuwa na uhitaji wa kucheza, lakini pia ili aonyeshe kitu kizuri anatakiwa kuwa na amani, kwa sababu timu inampa mahitaji yote muhimu. Kwa hiyo nafikiri Selemani Mwalimu ametoka kwenye adhabu, lakini amekuja, ameingia leo, ameingia kambani, goli lake Ambalo amefunga leo limeenda kutufungulia njia. Nadhani umeona Nickson Kibabage ni mchezaji mzuri.
Leo hajafurukuta kabisa.
Achana na propaganda za watu wasiojua mpira kwa sababu wamezoea kuongea kwenye kila kitu. Bro, mimi nataka nikuhakikishie kitu kimoja. Huyu Kibabage bado hajawaliza. Bado kuna milio mingi sana wataitoa. Yaani huu ni mwanzo. Kwa hiyo hawa unaona Selemani Mwalimu, Kibabage na wengine wengi. Nafikiri kila mchezaji anajaribu kuonyesha kiwango bora alichonacho kulingana na nafasi anayopewa na nani, anayopewa na mwalimu. Mimi binafsi nawapongeza wachezaji wangu kwa sababu haya matokeo ambayo wameyatoa ni matokeo ambayo kila shabiki wa mpira anayahitaji. Binafsi mimi nasema hongera sana kwa benchi la ufundi na wachezaji wangu, na watakia kila laheri kwenye michezo inayofuata. Simba nguvu moja, walipo wachezaji wetu, ilipo timu yetu, na sisi tutakuwepo. Tutachoka. Asante sana.
Yes.
Kashinda mechi ya dabi, mechi ya Dodoma Jiji na mechi ya Pamba na leo sasa hivi tumzidi Yanga Africa ni pointi 8 kileleni. Uelewe. Lakini mimi nashukuru uongozi wa Simba na wachezaji. Big up kwa mechi ya leo, wanapambana mkubwa sana, wacheza mpira mkubwa sana. Nickson Kibabage, leo siku ya kuzaliwa, Mamba Lusaka, Aisent Teula na Ibasa Gray na Kasari, wachezaji jumla Simba, big up, wanapambana sana.
Chobwidi leo hajafurukuta kabisa leo upande wa Kibabage.
Kibabage ni mchezaji bana. Ukiona upande wa pili mshindwa, sisi tumchukua Alimasi. Mama yake ni mshabiki wa Simba, ni mwanachama wa Simba. Na yeye mwenyewe mtoto anapenda Simba na ni mwanachama wa Simba. Nickson Kibabage kafika sehemu sahihi, uelewe. Na ombi langu la mbio, ninaangalia mechi ya Yanga Yanga Africa, Yanga Africa na matokeo zaidi ya 4. Diarra ya tukio la 4. Mbona azibiwi? Mimi namsana bodi ya ligi na TFF. Yanga Africa ni Diarra na nini Diarra? Jana kafungwa goli kona moja kwa moja. Analilia faulo. Faulo kacheza nani? Kacheza mchezaji wa Yanga au wa Mtibwa? Kafungwa goli Diarra kufungwa hataki, uelewe. Ndio maana kaonyesha kidole cha kati, katukana watu. Afana masi refari. Kwanza mechi ya dabi, mechi ya Mtibwa na mechi ya Azam. Hii ni mechi ya 4 na msanii matokeo yake. Bodi ya ligi na TFF abidi tafakari, sijamaliza bado. Bodi ya ligi abidi tafakari. Diarra mechi ya Mtibwa, kambi ya mtu wiko mpaka hajafungiwa, KMC hajafungiwa. Mechi ya Azam kwa matokeo aliyofanya, mechi ya Prison kwa matokeo Diarra kafanya matokeo nje ya uwanja, lakini bodi ya ligi angalii, wanaangalia upande wa pili Simba kafanya kitu gani ili urudi kwenye football, lazima umhukumu. Leo ni mechi ya 4, Diarra arudi tena matokeo yale. Kufungwa kwani hataki kufungwa? Kafungwa jana, kafungwa nani? Esperance ya Tunis, kafungwa nani? Al Ahly, kafungwa Pyramid. Yeye ni nani? Kafungwa Liverpool Uingereza. Kwa hiyo unafanya makosa lazima uadhibiwe. Jana kamfuata refari, refari atoka kadi ya njano anarudisha. Refari afikiria hela ya GSM, pesa ya GSM. Anafikiria pesa ya GSM, ndio maana kutoka kadi ya njano au nyekundu. Mimi nalia bodi ya TFF. Lazima mchezaji fanya kosa utumie sheria 17, lazima muadhibu mchezaji. Jana mpaka dakika 90 hajaadhibiwa mpaka leo. Mimi naomba kamati ya 72 ifanyie kazi jambo hili na muhimiza waziri wa mchezo Paul Makonda alifanyie kazi. Mpira Tanzania unaharibika na upande wa pili. Sababu sote ukitaka mpira njoo Simba. Naona mashabiki wanajaa. Leo ni Jumapili wanapata sema kupumzikia, wanafanya nyekundu, nyeupe na blue. Kwa maana mashabiki wa Simba wana enjoy. Na wachezaji wa Simba watu tule Idi vizuri, Idi pili. Wale tunasubiri mechi ya tarehe 5 siku ya Pasaka, siku ya Jumapili ya Pasaka. Simba na Azam uwanja Lupaso. Na himiza mashabiki wenzangu waje uwanjani. Tumebakia mechi ngumu sana. Na si mashabiki na viongozi tuungane na wachezaji. Leo tuiwe tuko kitu kimoja, Simba ni mabingwa shehe. Tuko kitu kimoja, Simba ni mabingwa.
Shukuru sana.
Asante.
Yes bwana, hilo ni vibe la mashabiki wa Simba baada ya kumalizika dakika 90 na zile 4 za nyongeza. Simba dhidi ya TRAUnited. Meja Jenerali Isamuhyo hapa kumemalizika ni 3-0.
Simba ndio wameondoka na alama zote tatu katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni hapa. Nataka kuzungumza na mashabiki kusikia nini ambalo furaha yao iko vipi baada ya kumalizika kwa mechi hii. Shangwe la magoli 3-0 katika uwanja huu wa Meja Jenerali Isamuhyo.